Mungu ni mwema sana.
Mambo yanasonga.
Hatimaye siku imekaribia. Mwana Simba kokote pale alipo ajiongee kwa ajili ya kupata furaha siku hii ya leo. Tumejipanga. Wewe ukiona mimi mpaka niko sehemu ya security, unabidi kwanza uogope wewe mwenyewe.
Na ni kwa nini umeamua kuchagua sehemu ya security mchezo leo?
Kuhakikisha timu inashinda. Hoja nielewa kama nilivyoambia mwanzoni. Mimi safari nimekuja upande huu. Ili dabi inayofuata Simba na Yanga nitaenda kuisimamia. Mimi ndo mchaji wa upande wa security. Kwa hiyo mechi inayofuata tena inayokuja lazima nisimamie mimi mwenyewe. Na nitaisimamia mimi mwenyewe kwa sababu leo kwa kuanzia tunaanza kupata ushindi. Umeelewa? Huu ushindi utaakisia mechi inayofuata. Na mechi inayofuata sitaachia mtu mambo ya ulinzi. Kama hapa sipoachia mambo ya ulinzi. Nimewapanga na mimi nimeingiza mambo yangu kuhakikisha tunashinda siku ya leo. Kwa hiyo nimewapanga vizuri mpaka kwenye vyumba, mpaka kuipokea timu. Sitaki uzembe.
Mnahakikisha mambo yanakaa vizuri.
Mpaka tushinde, na tukishinda mechi inayokuja kubwa nitaisimamia mimi mwenyewe. Yeah.
Pengine tuambieni sasa nyinyi kama mashabiki wa Simba, maandalizi yamefikia kwa asilimia ngapi?
Kwanza ukishaona sisi mpaka sisi tumeingia front hivi, inabidi kwanza ujiulize mara mbili mbili. Sasa hivi tumechoka kufungwa na Yanga.
Mmechoka.
Haiwezekani tukafungwa mara 6 mfululizo. Ina maana tungefungwa hii leo ingekuwa mara 7, na Mungu atuepushe mbali. Hii mechi ya leo tunashinda ili kuwaziba na ukishaanza kushinda hivi na mechi inayofuata unashinda. Maana ushindi wako unaambukiza.
Wewe mnaenda kutetea ile jahazi kwa upande wa wachezaji.
Na ndio maana tumeamua sasa hivi. Na leo wachezaji ambao hawajaenda AFCON utaona hapo.
Wapo hapo ni hakika.
Dube tunakosea kufunga. Oh, Sudan anafaa kufunga. Utaona watu wataalamu mashabiki wanakuja kufunga leo. Kwa hiyo mechi ya leo kama jana kwenye mazoezi Dr. Mo kapiga hat-trick.
Jana amepiga hatu.
Hat-trick jana Dr. Mo.
Hii ni ishara njema.
Kapiga hat-trick. Kwa hiyo leo tunategemea makubwa leo. Kwa hiyo kuna wachezaji wa kuwatumainia Dr. Mo, tuna Tobi, umeona bana, Winga Teleza.
Wachezaji hatari ni wapi? Nani na nani?
Dr. Mo sikapiga hat-trick jana kwenye mazoezi.
Ndio mchezaji hatari.
Umeona bana? Kwa sababu mtu anapangwa kutokana na mazoezi. Alafu kuna Sebastian. Umeona Tobias.
Tobias.
Umeelewa? Jana anacheza kiungo.
Kwa pengine hao ni wachezaji ambao mnawategemea kufanya makubwa.
Hao ni baadhi tu ambao nimekudokezea kwa muda. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba na msemaji wetu ni JB.
GB 64 ndio msemaji wa timu.
Ndio msemaji wa timu.
Tushuhudie kukuona uwanjani leo.
Mimi baadaye nitafanya kazi yangu ya ulinzi, timu ikishatua nitajua iko salama. Baada ya hapo itabidi mimi nitoke nikacheza hata dakika 10.
Cheza hata dakika.
Watu waone mchungaji kwamba yamo, kwa sababu na mimi ni striker.
Pengine ili tukio kubwa zaidi linaenda kuhamasisha nini hasa kwenye mpira wa Tanzania?
Nitupie goli moja basi. Umoja. Kwamba sisi ni ndugu wote. Sio Simba na Yanga tu, mpaka Azam wamo na Mungu wamo. Ni tumejumlisha timu zote za ligi kuu, mashabiki wote. Sio mashabiki wa watu wanakuambia Simba na Yanga, ni mashabiki wote.
Mchungaji, upo katika eneo la ulinzi. Pengine hakuna watu ambao wamevunja vunja sheria, wanaitaga pia mambo ya ulozi, hakuna uwanja hujachezewa.
Na ndio maana nimesema mwenyewe. Ile mchungaji kila siku analalamika eti oh, uwanja una viungu vinne. Tumekuachia hiyo hapo. Tunataka ushindi.
Kisha kwa timu ikifungwa leo lawama kwako.
Lawama za kwangu mimi.
Unazibeba lawama.
Kila siku oh, kuna viungu vinne kwa uwanjani. Oh, si security wanazubaa. Oh, si nani na nini. Oh, sasa wameniambia sasa wewe tunalalamika. Security ya kwako tunataka lawama nibebe mimi.
Kwa hiyo timu ikifungwa lawama
Ndio maana nimeamua leo niko busy. Kwanza hata muda umeisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naingia kazini.
unaingia kazini.
Bwana.
Wachezaji, pengine tumalizie sasa kwa neno la mwisho. Timu ya wapinzani wenu mmeiona Young Africans ni kama wanatamba.
Unataka kushinda usiangalie wao. Na timu ya kubwa inapoteaka kuangalia Yanga. Sisi tunajiangalia sisi. Sisi ndio tutazungumza siku ya leo.
Unajiangalia.
Na mbaya zaidi kwamba golikipa wetu yule Mwarabu ameingia jana kutoka Zanzibar.
Ayub Lakred ameingia.
Usimuona yule? Kaingia kutoka Zanzibar.
Mmemtoa Zanzibar.
Tumetoa Zanzibar. Kwa hiyo timu imeenea reserve na tuna wachezaji wa aina zote.
Mmeamua.
Tumeamua. Hii ni kufuta aibu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba
Na mkifungwa leo pengine watamisema sana kwamba wanamifunga wachezaji, wanafunga mashabiki.
kwanza kufungwa leo itoe. Kufungwa hiyo itoe. Sema tukishinda leo mechi ya kubwa tunakabidhiwa sisi. Tunakabidhiwa sisi ili tupate ushindi mwingine sasa.
Hatari mchungaji.
Basi tunauliza tukao tumewapiga 6-1 ukitupa mechi kubwa.
Kuna kibunda kikubwa, mbona si hela ya kutosha.
Mambo ya hela wanaweka, lakini sisi hatuangalii sana hela.
Amwangalia.
Tunaangalia jinsi gani kuifunga Yanga. Ukiifunga Yanga tu, haya mengine yanafuata.
Kocha wenu ni nani?
Kocha wetu ni kocha msaidizi Ahmed Ally. Kocha mkuu ni mchezaji wa ndani ambao utamuona kwenye picha hapo.
Utaona kwenye picha.
Kwenye picha hapo. Captain wa timu ni Sebastian.
Sebastian ndo captain wa timu.
Yeah, ndio captain wa timu. Wao wakina
Waamuzi yupo Tatu Malogo nimemuona.
hao wakina hao wakina Mzaramo wataingia dakika 90.
Kasim Panga dakika 90.
Dakika ngapi? Wakina pasi milioni utaona dakika hizo, wakina Kisugu.
Nimemuona Tatu Malogo pale kwenye orodha ya mashabiki, kwenye orodha ya waamuzi.
Ndio watakaochezesha mechi yetu ya leo. Asante sana, nawai kazini.
Shukrani.